Tu hapo. Wewe tulia, si ni swali. Wacha tumpe huyu alafu naja kwako direct tu. Emily, karibu. Ni muda wa maswali kidogo. Emily, jamani, naomba tunafundishana na mtu anapouliza swali kama vile Emily, usitegemee mchungaji tu, hata wewe pia unaweza changia. Hii ibada ni yetu sote, si sawa? Ukisikia swali unaweza kujibu na andiko, simama tu peana na tutasaidiana. Karibu dada Emily.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali langu la kwanza lilipotea pale wakati uliniambia nitulie.
Pole sana.
Nimetafuta limepotea. Sasa niko na mengine mawili yako very sensitive.
Pole sana. Ehe.
La kwanza ni kwangu mimi.
Mm.
Mimi naishi single.
Mm.
Ninahisi kwamba nisikuje kwa kongamano.
Mm.
Najua utajiuliza kwa nini, lakini niko na sababu.
Mm.
Because kuna vitu zingine tunafundishwa hapa, inafaa mimi niweke katika practice.
Mm. Yeah.
Unakuta sifanyi hivyo.
Mm.
Like kuna vile umetufundisha ukasema unakuta mtu umekaa miezi miwili nini nini hauna mwenzako, si ndio?
Mm. Mm.
Joto nini hakuna, si ndio? Sasa mimi naona sifai basi kuja kwa katika hiki kongamano.
Mm. Mm. Aha.
Hapo mtanisaidia.
Mm.
Haya,
Kwa hiyo ni swali. Aha.
swali lingine ni kwamba
Mm.
ngono,
Mm.
nani anafaa awe anawaka sana between mama na baba?
Mm. Si ni swali hilo?
Ni swali, kwa sababu unakuta siku hizi nilikuwa nafuatilia nini nyingine, elimu nyingine hapo, inasemekana wazee sasa hivi wamekuwa wavivu sana, mchezo imekuwa ngumu kwao sana, sijui kwa sababu ya kazi nyingi ama mafuta mengi, lakini inasemekana sasa hivi wamama ndio wako tuko juu juu.
Mm. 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 Mm.
So sasa mimi nauliza hapo, apart from hiyo ngoka yenye mtumishi wa Mungu anasema, wazee shida iko wapi? Kwa nini umezoesha mama kula kitu fulani, kwa saa hii sasa umepunguza? Shida iko wapi? Wamama sasa hivi tumechangamka, si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kinyume, tuko vile baba mchungaji amesema, kuna wengine wamezoea ni kama kula sima na nyama kila siku.
Mm.
Haya, pia kuna mama tuko hivyo tumezoea. Ile siku tunaachishwa hiyo kuna shida. Lakini sasa saa hii katika hii karne ya saa hii wazee wengi wamechoka sana.
Mm.
Ni ile ngololo umesema.
Yeah.
Sasa hao wazee wasaidiwe na nini?
Haya, si mmesikia? Mimi si nimehubiri sana. Haya, sasa mmesikia swali. Haya, karibu ndugu yetu. Lenga tu pointi, tupeane na dakika dakika kwa sababu masaa pia yameenda. Lenga tu point ya Emily, anasema yeye yuko single.
Tumsifu Yesu.
Sasa akija kwa kongamano anasikia kwamba hafai kwa sababu ya ama nikifundisha ama mwingine yoyote anataja kwamba mtu asikae muda mrefu bila kuwa na mwenzake. Sasa yeye anaona kwamba hafai ama anafaa. Ehe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nikimjibu hilo swali la kwanza na kuhusu kwamba yeye ni single, yaani tuseme hana mume.
Mm. Eh. Ehe.
Tumsifu Yesu.
Mm.
Lakini vile vile ni mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Eh. Ehe. Tutulie kidogo tumpate huyu jamaa. Tulieni tuwe kwa ibada moja, eh?
Mhubiri 3:1 inasema kila jambo liko na wakati wake na majira yake.
Ehe.
Kwa hiyo ule wakati wa kwanza alikuwa ndani ya ndoa, lakini sasa hii wakati umekuwa mwingine, yuko nje ya ndoa.
Mm. Eh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo Mungu huenda na utaratibu wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huo utaratibu anaofuata hivyo hivyo ni mafundisho ambayo yanaendelea hapa ndani.
Mm. Eh. Yeah. Ongeza kiti hapo tukae.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Kwa hiyo yale mafundisho kwako wewe ni muhimu kuyapata, maana ukifika wakati wako, haijalishi ule wakati uliokuwa kwa ndoa ukatoka, kuna wakati mwingine pia utafika, na ukifika huo wakati utaingia ndani ya ndoa.
Eh. Mm. Mm.
Sasa ukiingia na tayari uko na mafundisho ndani yako yanakusaidia wewe kuendeleza ile ndoa yako ambayo sasa wakati wake umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kwa hiyo usijidharau. Haya ni mafundisho na yanastahili kila mmoja yampate, ndio sasa ikikuangukia ndoa utaendelea vizuri. Pengine ile ya kwanza haukuwa na mafundisho, lakini sasa hii mafundisho yako ndani yako, ikikuangukia ndoa itaenda vizuri.
Amina. Makofi kwa huyo ndugu. Kabla Emily hajaongezea, ningependa kusema hivi, dada Emily, kuja kwako kwa kongamano na kusikia mambo kama haya yana umuhimu. Kwa sababu gani? Huenda ikawa kuna hasa, tuseme ujumbe wangu leo ilikuwa ni sababu gani zinafanya ndoa inavunjika, si ni sawa? Huenda ikawa katika ndoa yako ile uliyokuwa kuna sababu utazipata leo ama umezipata leo, ni nini ilisababisha shida kwa ndoa yako, kwa sababu ile labda shida ilitokea kwa mambo haya ambayo tumefundisha leo ama mengine ambayo utasikia siku zijazo. Na hata kama hakuna kile kilisababisha, basi unapata kitu ukijitayarisha kwa ile ambayo Yesu atakupatia, utakuwa na msingi na utakuwa na hekima ya kulea hiyo ndoa kama vile yule ndugu amesema. Nafikiri hapo tumepata kitu, si ni sawa? Karibu Mama Teresia.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nitamsaidia kidogo. Natumai mtu akiwa ni mkulima, katika ukulima huwa kuna seasons.
Mm. Mm.
Na huenda season hii umelima na kuna vitu umefanya na hukufaulu katika ile season.
Mm. Mm.
Ukakosa matokeo, ukakosa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ukajua kwamba kuna labda mahali kumekoseka. Ukalima msimu huo unaokuja.
Mike.
Ukapata ni kwamba
Mm. Mm. Mm-hmm.
ukapata kwamba msimu huu sikuweka mbolea, niliweka labda mbolea ya ile ya kununua.
Mm. Mm. Mm.
Haukupalilia ama haukuchimba shamba vizuri.
Mm.
Sasa msimu huu unaokuja ukarekebisha yale makosa ambayo ulifanya nini?
Mm.
Ulifanya hapa nyuma.
Ndio.
Na ukapata katika kurekebisha huo msimu mwingine ukavuna vizuri.
Mm. Ndio.
Ndivyo kama maisha yetu ya ndoa.
Mm.
Unaweza kuwa uliishi na mume na kuna hali ambazo zilikuwa hapo katikati, huku anaufahamu kwamba ninastahili nifanye hivi, ninastahili nifanye hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ukawa ukavumilia ukisikiza yale mafundisho, na kwa sababu ninajua Emily ni mdogo, ana matarajio ya kupata mume, na hivyo ndio tunaomba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo huenda katika ile ndoa kuna vitu ambavyo
Mm.
Hii ni kamera.
Mm.
vilikoseka.
Mm.
Sijali Emily.
Mm.
Wewe tulia, usiinuke, hakuna mtu atajua Emily ni nani.
Ehe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ukapata katika huo msimu mwingine ama katika yule mume utakayepata hata kuwa kama yule.
Mm. Mm.
Tumsifu Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo utakuwa unajua nimefundishwa hivi na hivi na hivi. Sasa unaanza upya ukizingatia yale mafundisho ambayo umepata mapya ya ndoa, na utapata umeishi vizuri katika hiyo ndoa nyingine.
Mm. Mm. Amina.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Na pia kuna uwezekano tu pia kwa kujirekebisha na kujitambua pia ile ndoa yako ya kwanza ikarudi tu the same, kwa sababu kuna makosa labda utaona mimi ndio nilifanya, na kweli ukaomba na Yesu akakuregeshea kile kile kilichokuwa cha kwako. Hakuna kitu kimekoseka, lakini hatujamsaidia Emily. Anasema yeye yuko single, na tunaposema kipindi cha kitendo cha ndoa hakifai kikae sana, yeye tunamweka wapi?
Mtumishi, naomba nini kitu kidogo hapa.
Eh.
Sisi hata kama wewe ni pastor ama wewe ni mtu fulani, kuna hisia.
Mm. Eh. Eh.
Once mwanamke yote mwenye ana take periods, kuna vile tu kuna wakati huwa anahisi kukuwa na mwanamume.
Mm. Eh.
Yes, before and after.
Mm.
Sasa ama tu uchukue msichana umweke mbele ya kijana, kuna vile huyu kijana anahisi. Kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Ukitamka tendo la ndoa, wewe uko na bibi yako hapa, si ndio?
Mm. Mm.
Kama bibi yako yuko bara, huwa utampigia simu akuje.
Mm.
Unajua ni rafiki yangu, maana namchukulia mfano.
Eh. Mm.
Kama pengine kuna, lakini huyu mwenye yuko hapa yuko single, unataja mambo ya ndoa, mambo ya nini ya nini, ngono, mpatie mara sijui akitaka, na huyu yuko hapa, hujui mwaka gani atapeana.
Mm. Mm.
Kumbuka mnamsisimua na mtu ampatie kenye mnampa. That's why nasema basi nisije.
Mshanipa kinyakatasi.
Emily,
Ombeni nanyi mtapewa.
Emily, tulia kidogo, tutakujibu sawa.
Ni kwa upendo lakini.
Wacha tuiairishe, wacha tuiairishe hilo swali lako
Tunamjibu tu saa hii, kwa nini tuahirishe atoke hapa akiwa na msisimko?
linahitaji hekima ya juu kidogo. Kuna vitu vingine unaweza kuvijibu haraka visimsaidie mtu, si ni sawa? Na pia kuna vitu vingine unaweza kumjibu mtu kwa hekima akaelewa zaidi kuliko sasa. Ningeomba hilo swali ni nyeti sana, ni very sensitive.
Very sensitive.
Na vile tunavyosema kwamba bado yeye ni mama mdogo, ni mama mchanga, na vile vile andiko limesema kila kitu na wakati wake. Si kuna wakati pia yeye anahitaji, si kila kitu na wakati wake. Kuna wakati pia yeye pia anahitaji. Sasa ataisaidika vipi kuliko vile ambavyo tunakuja na tunaongea? Emily, kidogo tupatie muda twende mkutano, ama kuna mtu anajibu? Jamani, twende.
Tu kumsaidia, ingawaje sitampa kila anachotaka maybe, but acha tu nimsaidie.
Haya, twende mama tu.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, swali la Emily ni aje kwa mkutano. Swali la dada yetu ni aje kwenye mkutano wa ndoa au asije, kwa sababu ya mafundisho ambayo yengine yako moto, yako sensitive na yako emotional. Okay, kweli kama mwanadamu anayekula na kunywa atahisi fine, but nia yako ya ndani wakati wa jambo hilo linatendeka, ikiwa italenga. Let me give an example. Unaweza kuwa umeshinda katika shughuli za kazi ama ulikuwa umesafiri unarudi na uhisi sana hali ya kujisaidia kojo sana. Kama bado uko hatua ya safari ama ya mbali na nyumbani, hiyo utasikia hiyo mkojo umefika. Lakini as long as unashuka kwa gari ama kwa motorbike and then mind in a sense, nikipita hiki kichochoro naweza kupata save, ule mkojo huwa tayari unakupa alert, time ni hii, nahitaji kujisaidia. Amen. Dadangu, let me help you with this. Wakati tunafundishana sensitive matters kama hizi za sex, ngono na njia moja au nyingine, we unajua tu vizuri kwa maisha yako ni miaka mingapi unajua, mind yako acha ibaki tu pale. While unavuta mind kuweka kwa karibu, now this is the time, nikitoka hapa ni ready, utapata kuumia na unajua msaidizi hayuko na hata mimi sitakusaidia. Lakini ukiacha tu useti ile mind yako, bado niko mbali na kufika na choo, ukifika nyumbani utaambia Mungu mambo mawili matatu, naye atakusaidia tu. Kupitia hii mafundisho, pengine kulikoseka mahali kulingana na ndugu na dada vile wamejaribu kuelezea, kulikoseka mahali ambapo hukujua ndio ika happen hivi, pengine kwa njia moja au nyingine utakuwa umepata prayer item ya kuwasilisha mbele za Mungu. Ukifika unadai kile kilicho chako, na najua Mungu ni mwaminifu kwa sababu maandiko inasema anajua vile tunavyohisi before tuombe. Atajua huyu ni mwanangu, ni mwanadamu, ana hisia na kweli imefika pointi hii, yeye ni mwaminifu. Ni juzi tu nimeshuhudia hapa ushuhuda very powerful, nikasikia kupenda. Pia najua hiyo kwa sababu umekitaja tena kiko njiani, Mungu atafanya urejesho tena kwa haraka. Swali lake la pili lilikuwa sex between mke na mume, ni nani ako moto sana ama ni nani ana
Kwa nini wanaume siku hizi?
yeah, I think kitu kama hicho. Sawa dadangu, ni nani anafaa kuwa ako juu sana? Ni hivyo.
Yes.
Swali la pili.
Ukisema wazee mnatukoroga. Kwani una wazee wangapi?
Mbona mnaniondoa kwa line? Nimekuja mahali pa
Tafadhali Mama Tuti, dakika zetu zimeenda. Chukua, tumia.
nimeachia hapo.
Okay, sawa. Nafikiri umesaidika, lakini Mama Tuti, kuna wakati nilishikwa na mkojo ndani ya basi nikajikojolea.
Kwa sababu mind yako
Basi haijasimama hiyo. Haya.
Jaribu na mimi.
Haya sawa.
Tumsifu Yesu. Mimi sitaki microphone.
Amina.
Mimi naweza sema hivi.
Kidogo tu dakika chache.
Ile dada yetu Emily ameuliza swali kweli liko sensitive na anataka msaada. Na msaada wetu mara nyingi mimi nitasema unatoka kwa Yesu. Kwa sababu hata kama hii imezungumzwa ikachochea hisia mahali, lakini hauwezi kuenda kuipractice kwa sababu huna mtu ambayo. So we baki tu kwa Yesu ili Yesu
Amina.
Watu na Yesu.
atende jambo.
ndio.
Alafu kwa Yesu kuna kitu kinaitwa subira, kuvumilia. Vumilia, Yesu anaona kile kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Even though mwanadamu ni ngumu, lakini kwa Mungu, kwa mwanadamu ni ngumu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Yanawezekana. Zaidi ya yote, katika mafundisho yote ambayo tunafundishana, chukua ya kwako, ile ambayo si ya kwako achana nayo.
Sawa bwana mtumishi, sawa. Amina. Pigia Yesu makofi. Hili jambo la Emily naiweka kama topic kwa next kongamano, kwa sababu si kitu cha kuzungumziwa hivi hivi, kwa sababu naiona iko very sensitive, very very sensitive, kwa sababu kuna wakati pia nilizungumza ya kwamba mwanamke akiachana na mumewe lile tendo la ndoa libaki pale pale, na sijui hivi ndio sasa tunakuja kwa hiyo topic na nitakuja kuirudia. Mwanamke akiachana na mumewe, kwa mfano Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10 inasema mwanamke akiachana na mumewe asiolewe na akae kwao, na akitaka kuolewa na arudi kwa yule yule mume, si ni sawa? Sasa mimi sikio nileta hii topic, hiyo topic inaitwa hisia, kama utaipata kwa mtandao angalia. Nilisema mwanamke na mwanamume wakiachana kwa njia yoyote ile, mwanamke aende kwao ama aende kwa dadake ama aende kwa ndugu yake. Yule mwanamume ambaye ameokoka kama sisi, tusitoke nje kufanya kitendo cha ndoa na malaya ama wengine, kwa sababu tunamheshimu Yesu na tunamjua Yesu. Na mke wangu naye ameokoka, yuko huko, si ni sawa? Mimi nitoke niende kwa dadake kwao au kwa mamake nibishe hodi, mke wangu yuko, njoo, nataka haki yangu, twende ukanipe haki yako. Naenda naye nyumbani, tunafanya shughuli zetu, alafu namregea, kwa sababu yeye ndiye mke wangu na sina pahali pengine pa kwenda, si ni sawa? Si kama tunaelewana?
Sasa huwezi kuanza kuitisha hiyo haki na patanisho hamjatafuta.
Sasa hapo ndio tuligomea, patanisho bado. Patanisho bado.
So unaona nani atakupa haki huko unakoenda kwao?
Sasa patanisho litatokea wakati amekubali. Sisi tukishafanya lile tendo, patanisho limeanza.
Hiyo tendo ndio patanisho sasa.
Wamama mlikataa, lakini angalieni hili jambo.
Nilikukataa zaidi.
Hebu sikizeni hili jambo, lina umuhimu wake. Hatukukosania wakati tunakosana, hatukukosania hiyo. Ni pesa tu nilikunyima labda, lakini hiyo iko pale pale jamani.
Sasa wakati mnakosania hata kama ni kitu chengine, shida inakujanga wakati huu mgomo unaanza ndio unaharibu kila kitu.
Na sasa kwa nini uwe na mgomo na ni haki yangu?
That is why nikaenda. Hakuna kile utapewa kabla mjasuluhisha huku.
Jamani.
Hakuna. Na hii hali ili muane akili zenu zote mpaka amani iwe iko.
Wamama kwa ibada yenu fikirieni hili jambo sana.
Both sides. Mpaka amani iwe.
Okay, Mangia ameleta point ya kwamba ikiwa umekasirika, si ni sawa? Okay, mke wangu ametoka kwangu ameenda kwa dadake ama kwao. Wiki ya kwanza, wiki ya pili ana hasira bado. Wiki ya tatu hasira zimepungua. Akiniona kuna upendo na kuna uwiano utakuwepo. Maana ni wiki tatu, hasira si ni leo tu. Sasa ile wiki ya pili tukionana mke wangu, nataka ile haki yangu. Anakuja tunapanga, ananipa haki yangu.
Mbona wewe haki ndio unatafuta, hutaki tuzungumze yale yaliyopangana?
Si tutazungumzia hapo kwa kipindi. Jamani, mbona?
Haiendi hiyo.
Hapo hapo.
Haiwezi.
Mchungaji,
First yangu.
Nakwambia hata hiyo haki haiwezi ingia akilini.
Wiki imeisha, maandiko wajua sisi tunaongea kama wateule. Jua lisichwe kabla hasira yako hujaiacha.
Na sasa kama hii kitu ilifanyika, kama sisi tulikuwa wateule, kwa nini tukaachana mimi nikaenda kwa dadangu?
Sasa wewe hii.
Na tulikuwa wateule.
Sasa wewe umeenda.
Na tunajua tu vizuri sote Kuachana hakufai.
Mama Tuti, hebu nielewe tu.
Kila mtu ana kiwango chake cha temper.
Nielewe tu kidogo.
Kila mtu ana kiwango chake.
Basi sasa nishuke tuongee, ndio hicho kitendo kiingie.
Nielewe tu kidogo, nielewe tu kidogo.
Ama Mkamba tu wazee tuongee.
Wakati naja kwenu, wakati naja kukufuata, si nimekufuata kwenu. Inamaanisha mimi nishaachilia, ndio nije kukufuata nibishe mlango. Kuna kitu nishasema mke wangu hata kama tulikosana, lakini mimi ndio nimekuja. Sasa wewe usinijibu kama vile Methali 15 imesema.
Wewe umesema hodi nimekuja, nishatoka. Nataka haki yangu.
Sikiza, nimesema hivyo lakini kuna maneno ya kuanzia mmeshindaje?
Ungeanza hivyo.
Elena, simama umalize tuende zetu. Simama. Tuacheni hiyo. Hiyo ni topic
Swali mchungaji mbaya haijajibiwa.
Nani huyu?
Kuna ile swali La pili na la tatu.
La pili. Okay.
Kwamba hawezani.
Kwamba wazee tuko chini sana. Hiyo kitu nimesikitika sana.
Ya tatu ni ipi dada?
Wazee wako chini sana.
Hiyo ya pili ni ipi? Nina mbili.
Ya pili ni mama na baba
Nani anastahili kuchangamka zaidi?
Kati ya mwanaume na mwanamke nani anafaa achangamke sana?
Changamka vipi?
Yaani
Mapenzi, sex, emotional.
Washikanishe bwana.
Naomba haya maswali ya Emily na hata lingine litakalokuja tutaweka kwa kongamano ijayo. Ni maswali sensitive. Tunaongea kama kucheka lakini yanahitaji majibu. Elena, twende. Hata hiyo ya pili sitaingilia kwa sababu itatuchukua time. Elena, twende na lako niweke record.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi langu si swali, nachangia. Kuna kitu umefundisha ukasema kama mambo ya ujirekebishe mwanzo.
Wewe ujirekebishe kwanza.
Sasa mimi nasema hivi. Wamama siku hizi, wamama wengi sana. Tuseme 75% wanazunguka na makanisa wakitafuta wachungaji waombee ndoa zao ili mabwana warudi kwa laini.
Ndoa zao.
Wanalalamika mabwana hawaachi pesa, wafiki nyumbani na kitu, mabwana wana mipango ya kando. Na baadhi yao hawa wamama wanaozunguka na makanisa huwa wana mipango ya kando hata zaidi ya 5. Sasa ili huyu baba arudi kwa laini, ni huyu mama ajirudi, atubu, ndio Mungu apige upofu wale mafisi wanaofisia bwanake ili bwanake hawe uhuru.
Lakini yeye pia ni fisi umesema.
Sasa ni atubu. Lakini yeye ni fisi.
Atubu kwanza.
Atubu mwanzo yeye. Yeye mwanzo aanze yeye kutubu.
Kuna hii tit for tat. Umefanya na mimi nafanya.
Sasa ndio hiyo inaharibu kila kitu.
Sasa hapo ndio utaomba sana na utapata kitu.
Sasa mama kama yule sasa ni ajirudi, atubu na aache hiyo tabia ili huyu bwana naye wale mafisi wanaomfisia wapigwe upofu na Mungu wamwachilie uhuru.
Nimeiweka. Nimeiandika hiyo, kongamano ijayo nitakukumbusha uieleze vizuri zaidi, kwa sababu kongamano lijalo nitadili na maswali kwanza. Si ni sawa? Lakini tumepata ya kwamba mama, ukitaka mume wako arudi kwa line.
Na udhaifu wake. Maybe ni mvivu, ni yani kuna kitu ambacho hakiko sawa na yeye ambacho huyu mwenzake hakifurahii. Katika hali za ndoa, ninajua kwamba mke wangu ana udhaifu ama mume wangu ana udhaifu. Je, ni vyema utumie ule udhaifu wake kila mara unampiga nao? Kila mara unamkumbusha wewe uko hivi, wewe uko hivi, lazima ufanye hivi ndio ukuwe hivi. Je, ni vyema kukuwa na hali kama hiyo sisi kama wateule? Yaani unajua kwamba wewe unaona udhaifu wa mke wako, so kila mara yaani umeutumia kama fimbo ya kumtandika kila mara na ule udhaifu.
Mimi naweza kusema si sawa vile wenzangu wamesema, lakini inategemea. Unajua watu wakiwa wawili kwa nyumba, kuna vile ambavyo huwa inaanza, sisi huwa hatuko, si ni sawa? Kwa hivyo inategemea ni katika hali gani ndio mkumbushane, kwa sababu sidhani kama kuna mwendazimu atakuja tuanze kukukumbusha udhaifu wako, ni lazima kuwe kuna sababu. Lakini hata yeye anayekukumbusha pia anafanya makosa, ila hiyo nyumba tu inahitaji amani na mazungumzo mazuri, kwa sababu kitambo ifikie mtu akutajie huwa mmesha Ongea mengi, umeshakwazana sana, ndio anakutajia ule udhaifu. Haianzi tu kwamba nimeingia ukanianza, lakini kuna mambo mengi yamepita hapo nyuma ndio isababishe hiyo. Kwa hiyo sisi tunasema tu nyumba iwe na amani ili ugomvi usiwepo na kukumbushana haitakuwepo, si ni sawa? Kwa sababu hata tunaambiwa katika Biblia ya kwamba nafikiri ni Waibrania 8 nafikiri 17, yeye Yesu akikusamehe dhambi zako hakumbuki tena. Na sisi nasi inafaa tuwe hivyo, lakini katika mazingira mazuri. Makofi kwa Yesu. Tumemaliza. Kuna mtu ana ujumbe kutoka kwa mama kaka aje atupatie, alafu tufunge. Kuna mtu ana ujumbe kutoka kwa mama kaka aje atupatie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimepewa salamu na mama kaka, amesema nisalimie kanisa sana na anawapenda na anawapenda katika jina la Yesu.
Amina.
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 Amesema siku moja tu itakuja kufika.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Tumeongea naye sana kwa urefu, hata ndio maana nimechelewa katika kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ilikuwa tunaongea naye ni ya upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Haleluya. Sema msalimie mchungaji sana, msalimie ibada sana.
Amina.
Mmepokea?
Yeah.
Amina. Haleluya. Katika kipindi cha pale nyumbani amekuwa mdhaifu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na amesema katika yale magonjwa akawa anakumbushwa upendo ambao ulikuwa hapa Beroya. Haleluya.
Amina.
Akawa anasisitiziwa sana katika moyo wake upendo ule ule ambao ulikuwa Beroya, na hata waleo bado upo na atakuja.
Amina.
Simbarikiwe.
Amina. Makofi mazuri. Mwambie tumesema tunamkaribisha sana, akaribie tu kanisani. Kwanza mimi najua yeye hajaondoka wala hajaenda.
Hajaenda, lakini amesema atapanga wamama kadhaa ndio wafanye ibada kwake nyumbani kwa siku yake mwenyewe ambaye atakuwa amepanga.
Ni sawa.
Alafu aje kanisani.
Akitupa ripoti itafanyika tu. Ni sawa.
Amina.
Haina shida. Mwambie tunampenda sana.
Amina.
Mama wa nguvu huyo. Ukitaka ndizi za haraka haraka utakula tu, kwa sababu mama kaka alikuwa ametubeba sana. Yesu yuko kazini. Wapendwa, nimemaliza. Kwa jina la Yesu tusimame, niombe, alafu kiongozi wa ibada aje tutoe sadaka. Si sawa?
Amina.
Nitaomba alafu namleta kiongozi wa wazee, alafu ndio tumalize. Wacha nifunge hilo neno. Baba, katika jina lako Kristo ninashukuru. Yesu, ninashukuru kwa ajili ya ibada hii. Tumefundishana vizuri pasipo kukwazana. Mahali tumekosea, Yesu tusamehe. Wacha tuondoke tukiwa na amani na yote tuliyofundishwa yakakae ndani mwetu. Yesu, nakushukuru kwa neema yako. Kama sio wewe hatungekuwa hapa leo. Tawala mioyo yetu, tawala maisha yetu, zidi kututia nguvu, hata ibada ya kesho mikononi mwako. Angalia wazee hawa wakabadilike, wamama wakabadilike, ugomvi ukaishe katika ndoa, utengano ukaishe na upendo ukapate mizizi. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.